Mambo haya mengine mtayasikia wenyewe huko nje, sitaki kuyasema mtakapotoka. Si ndio leo tarehe 9 bwana? Au leo tarehe ngapi? Ndio maana tunasema hivyo. Mambo haya ukiheshimu mamlaka, ukashirikiana na mamlaka, huwezi kupata matatizo haya. Haiwezekani. Bahati mbaya spika hawezi kutokeza kila wakati kujibu kila mtu akienda kwenye mitandao huko, na mimi niko najibu, lakini ningekuwa najibu kila wakati sijui wangeweka wapi nyuso zao, kwa sababu majibu yapo. Bunge kama hili linaloendelea, wewe unaumwa lakini uko conscious, sio unaumwa kwamba uko mahututi kiasi hicho. Hivi kumjulisha spika tu, Mheshimiwa Spika, mimi sitaweza kuhudhuria bunge hili la 16 kwa sababu kama unavyojua niko hospitali, bado naendelea kuumwa, na kikaratasi cha daktari wako kiweza unakibandika pale, unanitumia, kuna ubaya gani? Si ndio taarifa umeshatoa? Hata ukipiga simu tu, si ndio taarifa umetoa? Hata ukiandika message tu, si ndio taarifa umetoa? Kwa hiyo mengine yote unafanya isipokuwa kumwambia spika, mwaka unapita na kuona tu huko wapi. Mengine yote unaweza kufanya, lakini kuwasiliana na huyu ufanyi. Haiwezekani. Itafika mahali watu wataruka na wewe tu, na usipige kelele, oh sijui imekuwa, umeyataka mwenyewe. Sasa taratibu mnazijua. Taratibu mnazijua. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tukifuata taratibu wala tuna ugomvi. Habari ya fomu zile za maadili ni lazima tujaze, ni takwa la katiba. Hata Mheshimiwa Mbowe alipokuwa magereza aliniandikia barua Disemba iliyopita ile. Kwa bwana, niko mahali ambapo siwezi kujaza zile fomu Segerea, lakini nikitoka nitajaza. Kulikuwa na ugomvi. Nilipotoka amejaza, lakini husemi, huandiki, huwasiliani, hufanyi nini? Wewe unapuyanga na yako, tukitoka una yako.